Emily Maina, niko Mtoni area, Kitale town.
Hebu tupatie kisa chako.
Lakini ilikuwa tarehe 9 Disemba mwaka wa 2025.
Ehe. Ndio. Okay.
Kwanza ilikuwa kwanza tarehe 8 nikapigiwa simu mtoto yangu Ian Kwemboya alikuwa anafanya Nairobi. Sasa tarehe 8 nikapigiwa mtoto wangu ni mgonjwa.
Mm.
Nilikuwa tu na only one son. Nilikuwa tu na kijana moja kwa wasichana watatu, kwa wasichana wawili.
Mm. Mm. Mm.
Mimi kupigiwa simu tarehe 8 nikajua tu mtoto ni mgonjwa tu, ile ugonjwa ya kawaida, alikuwa na ulcer.
Ndio. Mm.
Lakini kuna tarehe inaitwa tarehe 9
Naam.
Naam.
Disemba 2025, sitawahi sahau hiyo tarehe bili mia na Mbaruku.
Mhm.
Ilikuwa saa 11 jioni, nikapigiwa simu na my son in law anaitwa Mike, anaitwa nilipigiwa simu na my son in law
Naam. Yeah.
Mm.
anaitwa Max Taram.
Mm.
Naam.
Akaniambia, "Mam, uko wapi?" Nikamwambia niko hapa kwa matanga kwa jirani, jirani alikuwa amekufa.
Naam.
Akaniambia uko mahali tunaweza ongea? Nikamwambia ni tunaongea. Akaniambia, "Mam, your son Ian ameaga dunia."
Ai.
Mm.
Alikuwa na 32 years.
Ai.
Pole sana.
Pili, sitawahi sahau hiyo kitu.
Na alikupatia tu news hivyo pa wala hakukwambia nini?
Yaani kifo pa kuna vile ilikuwa kazini, siwezi eleza hewani, najua niko hewani, siwezi eleza, lakini alipewa kitu. Can you imagine mtoto yangu alikula kitu on Friday, akapeleka mzigo Homa Bay, akatoka huko akajikaza, akaenda mpaka Malindi tena, akipeleka mtu mzigo na lori,
Mm.
Mhm.
akarudi tena akajikaza, nasikia akafika Voi, akapiga simu kwa kampuni wakuja wamsaidie kuleta kuendesha lori, hakuna mtu alipatikana.
Mm. Mm.
Mm.
Akasema wacha nijikaze. Alijikaza on Saturday akafikisha gari Nairobi.
Mhm.
Saturday, Sunday akagonjeka hivyo, Monday, Tuesday akakufa. Monday ndio walichukua ambulance wakampeleka Kenyatta Hospital.
Mm.
Tuesday mtoto wangu akapambana akapambana hiyo siku, mtoto wangu akaaga dunia saa 8 ya mchana.
Alipewa nini hiyo kazini?
Niliambiwa alipewa mafuta ya ndege.
Mafuta ya ndege?
Yeah.
Eh.
Okay, alipewa akanywa ama like ilikuwa kwa maji imewekwa ama nini ili happen?
Sijaelezwa kabisa, but alipewa mafuta ya ndege kwa chakula kwa sababu tu ya wivu ya kazini.
We.
Eh. Pole sana mama.
My son was very proud. Sasa hiyo ndio ilimuua.
Mm. Wanaona naringa.
Yaani sitawahi kweli kweli, sitawahi sahau mwaka wa 2025 tarehe 9 Disemba. Nilipigiwa simu saa 12 na nilimzika tarehe 20 Disemba.
Pole sana mama.
Sitawahi sahau hiyo siku. He was my only son. Sina, mimi vile niko hivi, sina ndugu, sina dada, sina mama, sina baba.
Mm.
He was my only brother and my only son.
Wa, pole sana mama.
Nashukuru.
Mola zidi kuilaza roho yake mahali inapostahiki pale peponi.
Amin.
Namuombea tu mwanga wa milele Ian, Mungu amwangazie na raha ya milele amjalie.
Amin.
Amin.
Ian apumzike kwa amani.
Amin.
Amin sana mama.
Na wale waliohusika katika hicho kifo chake,
Na niliwaachia Mungu.
Mungu atapambana nao.
Nashukuru sana, nimefurahi sana na Mungu awabariki sana. Aki kesho ndaboeka maskan tu. Ajeje, maskan uniweka.
Usijali, Monday inakaa.
Mande ni kesho kutwa tu, si mbali.
Mm.
Sawa, hata Sunday niko na Kakazena
Ehe.
Mhm.
kwa taarab.
Ndio.
Naam.
Kesho tuko na hii ya reggae, nasikilizanga, nasikia vizuri sana. Radio 47 iko number 1.
Asante sana.
Pigo tena zaidi.
Hakuna radio inaburudisha kama Radio 47 walai. Hata huwa imagine ufa yangu nimeseti tu 47 ni hivyo.
Huyu
Mtu akigusa
Mtu akikuza tunakosana. Msichana yangu juzi hata wakati wa matanga aliguza katululu, niko na katululu huwa naweka kwa kichwa kanaongea mpaka asubuhi.
ah.
ah.
Sasa kuna wako katululu, msichana wangu Diana kwa Nairobi anaitwa Diana Chemtai aliguza akachange alipata shida.
Nikuulize mam,
Niulize dada, baba
huyu mtu wetu wa taarabu umemwita kaka?
Kaka Zena.
Bili, mam,
Yes.
Achana na Bili, huyu ni wazimu. Nimeambiwa yule shabiki wetu wa zamani alikuwa anaitwa Mama Mary Maria.
Eh, Mary Maria.
Eh, Mary Maria namjua.
Unamjua?
Anatoka Pokot.
Eh, ni wa Pokot.
Yeah, anatoka Pokot.
Alikuwa akitupenda sana.
Kuna vile anaongea Ngapo anani yeah.
Anafurahisha sana anapoongea.
Sasa tunafurahia venye sahii tumepata mama mwingine.
Mimi niko na nyinyi ni my son in laws na vijana wangu.
Kabisa.
Yeah.
Wewe uzidi kutuombea na sisi tutakuombea mam, na Mungu akupatie faraja na endelee kukushikilia.
Naam.
Imagine bado nina heal hata sijawahi sijui kweli. Lakini nashukuru watoto yangu.
Sijali.
Nashukuru sana, mbarikiwe sana.
Asante sana, pole sana.
Mungu awape nguvu ya kufanya kazi, muendelee kufurahisha Wakenya wote
Asante sana.
Pigo tena zaidi.
na hata Afrika.
Asante sana.
Amin.
Wow.
Anaitwa Mama nani?
Mary. Ah, Mary ni yule mwingine. Huyu wa Mutoni area. Sisi tunajua tu Mutoni area.
Mutoni area.
Ukitaja tu Mutoni tunajua tuko na mama hapo Kitale.
E bwana, ukipata mahali na hii.
Njoo tukulipe. Si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.